Ebana, Diamond Platnumz azua mjadala kila kona kwenye Instagram sasa hivi, utaona ni picha tu zake yeye pamoja na mrembo fulani au kutoka huko nchini Burkina Faso ambako msanii huyo yuko kwa siku hizi ama weekend hii hapa kwa ajili ya kazi zake za kimziki, na hayuko peke yake, yuko na uongozi wake. Nimemwona Sallam SK, lakini mabodyguard wake na mambo mengine kama hayo. Na unafahamu kwamba hii safari hajaanza kuitangaza leo wala jana, alisema kabisa kwamba kwenye siku za sikukuu ama weekend hii hapa atakuwa kule nchini. Sasa tayari ameshafika, ila kuna picha ambazo zimezua maswali baada ya kuonekana yuko na huyo mrembo, na kama unavyojua Diamond watu wanamfuatilia sana, kwa sababu mpaka leo hii watu wanatamani kujua, je, yupo kwenye mahusiano na nani, kwa maana ya kwamba bado hajaweka wazi kwamba yuko kwenye mahusiano na nani. Na unafahamu kwamba alituambia kwamba yuko single, lakini ni jambo ambalo watu hawataki kulikubali kwamba inakuwaje mtu kama wewe ukose mtu, yani ushindwe kuwa kwenye mahusiano, au ndo vile hauko kwenye mahusiano serious, ila hauwezi ukakosa kitu chako cha jua. Unafahamu vile mtu unaweza usio kwenye mahusiano lakini ukawa tu na mtu, unaona. Kwa hiyo iko hivyo, kwa namna moja ama nyingine ni kitu ambacho watu wamekitazama kwa mtazamo mwingine. Sasa imekuwaje shabiki kusimama naye kwa style hiyo? Kwa sababu picha ya kwanza alikuwa na warembo wote wawili, mmoja huku mmoja huku, yeye akawa katikati. Lakini picha ambayo imezua gumzo ni hiyo ambayo yuko na huyo mrembo, alafu ameweka mkono, amepitisha mkono kwa nyuma hivi kama amemshika kiunoni, alafu macho yake yakiwa anatazama simu ya mrembo. Mrembo alikuwa ameshika simu kama ana chati, alafu yeye design fulani hivi kama anatazama zile chatting. Ni pozi ambalo wapenzi wengi sana wanapenda kuliweka lile pozi. Of course lina mvuto fulani. Sasa uje kuweka wewe lile pose na mtu baki tu kidogo inakuwa kama ingia akilini. Kwa hiyo watu wameenda mbali zaidi, unaona, na kuzua mjadala na kuzungumza mengi sana kuhusiana na hili. Watu wanamwambia jamani Diamond, hebu punguza basi, au ndo unataka uendelee kuijaza au ndo hautaki tena kuendelea kuijaza nchi yetu ya hapa Tanzania, umeenda huko nchi nyingine kwa ajili ya kupata watoto wengine, kwa sababu unafahamu kwamba hawa watoto wanne ambao tunawafahamu yuko nao sasa hivi, ukiangalia, ukiachana na wale ambao hatuwafahamu, ambaye mwenyewe alishawahi kuzungumza kwamba anahisi anaweza kawa na watoto hata sita, kwamba kuna wengine wawili ambao ni wakubwa kwa Tiffah. Lakini ngoja tuzungumzie hao ambao tunawafahamu. Unafahamu kwamba baada ya kuwapata hao watoto au baada ya kuzaa na Tanasha Donna, watu walishaanza kusema kwamba ina maana Diamond unataka kumaliza nchi zote, kwamba kila nchi uwe na mwakilishi ama mtoto wako, kwa sababu Tanzania tayari umezaa na Hamisa Mobetto, lakini pia Uganda huko tayari umeshazaa na Zarina Hassan, unaona, ambapo sasa hivi wanakaa huko South Africa, lakini tunafahamu kwamba nationality yake Zari ni Mganda, unaona. Lakini kwa upande mwingine huko hata Kenya tayari ameshazaa na Tanasha Donna. Kwa hiyo watu wakawa wanasema ngoja tuone Rwanda na Burundi aweze kuzimaliza nchi zote za Afrika, hatimaye aende kwenye nchi nyingine huko za Ulaya ama wapi. Kwa hiyo sasa hivi watu wanasema ina maana Harmonize umesikia, I mean not Harmonize, kumradhi. Ina maana Diamond umesikia kilio cha Watanzania kwamba wanatamani uwe na watoto kila nchi, ndio maana umeanza kufanya hili jambo. Kwa hiyo ndo hivyo, watu wamekuwa na mashaka. Ina maana hata kama sio kweli, watu wanajua kabisa hii ni sukari ya warembo, hawezi akapita tu na kumwacha mtu salama. Na watu wanavyopenda kumtegeshea sio poa, kwamba hivyo tu anaweza ukananilia naye siku moja alafu ukasikia tu dai na mimba yako. Kwa hiyo ni jambo ambalo wadada wengi sana wanapenda kujirahisisha endapo watakapopata fursa kama hizi, na ndio maana watu wanakuwa na wasiwasi, watu wanaenda mbali zaidi, wanasema hivi wadada wa Burkina Faso watapona kweli? Kwa sababu mtu tayari ukishakuwa na ukaribu na huyu mtu. Kuna wengine nimeona kabisa wanasema hata kama ni shabiki ndio wapige picha chooni. Watu wameona mazingira ya picha hii jinsi ilivyo, ni kwamba ni maeneo fulani vya kama toilet hivi ndo wamechukua hiyo picha, afu na mapozi hayo, tukasema jamani, hivi kuna mtu aliyepona hapa? Lakini kuna wengine wanazungumzia kwa habari ya kwamba Mondi ni mume wa dunia nzima, kwa hiyo si kitu cha ajabu kusikia kwamba hata huko pia atakuwa na mtoto ama yuko na mtu, ukizingatia sasa hivi tunaambiwa sasa hivi mwenyewe alishatuthibitishia kwamba yuko single. Kwa hiyo yote ni heri, huenda huko ndiko jicho lake lilipopata mtu ama ndiko jicho lake lilipoona kwamba huyu anafaa kwa kuoa ama hivyo na mambo mengine kama hayo. Sasa Watu wengi sana wamecomment. Huyu hapa anasema huyu Mondi ni mume wa Afrika nzima. Karibuni tutaona, yani karibu tutaona, akaweka vimoji pale vya watoto nini, mara mwanamke ni mjamzito, mara mwanamke ananyonyesha, mara maziwa. Kwa hiyo na maana hivi karibuni tutapata kushuhudia mtoto. Unaona? Na hapa kuna mwingine akacomment akasema endelea kuwakilisha taifa. Yani kwamba yeye popote pale atakapokuwa tunafahamu kwamba analiwakilisha taifa. Kwa maana ya kwamba hata chochote kile atakachokifanya basi ni kwa manufaa ya taifa, kwa sababu utakapozaa mwanamke yoyote yule wa nchi yoyote ile, utakapozaa na mbongo, ina maana yule mtoto pia atakuwa ni asili yake ni mbongo. Kwa hiyo ndio maana watu wanasema endelea kuwakilisha taifa, kwa sababu hata ukiwa na mtoto, ina maana mtoto bado atabaki kuwa ni wa nchini kwetu. Anyway, kuna mwingine kuna wengine wanasema da Burkina Faso kuna vyombo vya maana sana, watoto wazuri mno, hawana gharama sana, sio kama huku wanatoa wanataka na ya kutolea. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine huenda anamaanisha kwamba Dai ameamua kumtafuta mtu wa kule kama ni kweli, kwa maana ya kwamba anaepuka zile gharama, kwa sababu huku kwetu watu wana, yani pesa ndio kila kitu, unaona, japokuwa kila mmoja anapenda pesa, sio huku tu, lakini kuna yale mambo ambayo watu wanawatumia wanaume kama ndio kitega uchumi. Ndio kitu ambacho amekimaanisha hivi kwamba ni wazuri wenyewe, wanajigharamia wenyewe, alafu hawana gharama. Kwa ndio hivyo kila mmoja amekuwa ana wasiwasi, kwa maana ya kwamba wana wasiwasi kwamba hivi huku kuna mtu ambaye atakayepona kweli, kwa jinsi ambavyo watu wanamfahamu ama tunamfahamu vizuri Diamond hajawahi kumwacha mtu salama, kwa ina hiyo tabia ambayo ana watoto kila sehemu, kama nilivyosema awali, nchi tofauti tofauti, watu namna ambavyo wanamchukulia. Lakini wengi sana wamezungumza kwa habari ya kwamba tujiandae na mtoto kutoka nchini Burkina Faso. Kwa hiyo huenda Dai anaweza akafanya kitu kama hiko, na watu wamesema ni jambo la kheri, kwa sababu tumeshazoea kuona hivyo vitu na watu wanatamani kuona Dai anawakilisha taifa kutoka weni huko nchi mbalimbali, anaweka alama kutoka Tanzania, kwa sababu unafahamu hata akienda kwenye kazi zake za mziki, picha inayoangaliwa pale sio Dai bali ni Tanzania, kumetoka mwakilishi wetu. Kwa hiyo ndio hivyo, watu baada ya kuona iko kitu wameshikwa na wasiwasi, kutahamaki kwamba hivi ni kweli ili jambo linaweza likatokea ama ni vipi, kwa sababu kwa namna moja ama nyingine Diamond ni mtu ambaye anafuatiliwa, kila mmoja anatamani kupata undani wake kwamba sasa hivi yupo kwenye mahusiano na nani, ni jambo ambalo analificha. Kwa hiyo mtu kwa haraka haraka tu ukiona kitu kama hiki lazima tu utajiuliza maswali mengi kwamba imekuwaje, hata kama ni shabiki wa kawaida inakuwaje unakuwa na kwenye muonekano kama huu kushikana hivyo ni vipi yani? Kwa ni vitu ambavyo watu wengi sana wanajiuliza. Ngoja niliache kwako wewe, mtazamo wako ni upi baada ya kuona huu muonekano wao ama mapozi yao ya picha? Unahisi ni kawaida tu ama kuna kitu ambacho kinaendelea kwa jinsi ambavyo unamfahamu huyu sukari ya warembo? Tadrop comment yako na sitapita nayo, lakini kwa habari nyingine nyingi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Sina la ziada, nikutakia.